Kihalisia mechi, nafikiri mechi ilikuwa gisi ilikuwa at least kipindi cha kwanza kucheza vizuri. Kihalisia naweza zungumzia kwa kama kwa leo hatukucheza vizuri, hatukuwa mkiwango kizuri, sijui kwa nini. Hata tukiona mwanzo gisi tulianza, the way tulikuwa tunacheza, unajua wakati unataka kucheza mpira wa kupossess, una nani unatembeza, inabidi ujilinde kupoteza mpira. Tulikuwa na kikao vizuri wakati tuna block ilikuwa kidogo iko median ya kati wakati tunapoteza mpira, lakini wakati sisi tunapata tulikuwa tunashindwa kumiliki, tunapoteza hovyo sana. Leo sijui ilikuwa ni kitu gani. Niamini tu kama siku haikuwa nzuri, kama sijui siku zingine hazikuwa kizote, siku hazikuwa kisawa. Kuna siku ambazo ziko siku nzuri, lakini kwa leo sitakwambia fulani na fulani cheza leo. Kwa kweli kwa timu leo tulicheza kiwango cha chini sana, na hauwezi kwa kushambuliwa zile dakika zote, mwisho wa siku ni lazima tu mistake itapatikana utapo. Ndio plani ya kwanza ya game ilikuwa kwanza tumiliki, tucheze kwanza, tuende tunaangalia gisi tu progress kutokana na physiognomy ya mechi gisi. Kwa kipindi cha kwanza gisi niliona kama kabisa hata kipindi cha kwanza kuzama hatukuwa vizuri kucheza, tulicheza tu kama kwa compact kujilinda tusifungwe, tunakuwa kwa kushtukiza, lakini hatukuwa vizuri. Na kipindi cha pili mwisho wa siku kuna vitu viwili vinachokesha kwenye mpira. Wakati unakimbia nyuma mpira na wakati unaingia kwenye duel sana. Sasa si ilionekana muda mwingi tulipoteza mpira tukaanza kimbia nyuma mpira. Na wakati unapokimbia nyuma mpira sana unaruhusu uchezee kwako. Na wakati ukichezea kwako ni lazima makosa yanakuwa mengi. Mwisho wa siku ukishapoteza kuna kitu gani tena kitabidi ulinde? Hakuna cha kulinda. Ndio ilikuwa inabidi basi tucheze gisi inabidi chance yote kutafuta, lakini mwisho kama ushapoteza ndio hivyo. Kuna wakati unasema plani yangu ni hivi, nikikosa basi at least nibaki na point ambayo niko nayo. Lakini wakati na kile uliko nacho unapoteza, kwa hiyo utazizi unalinda nini? Ndio hata ndio nilisema, unajua tulikuwa tunaanza kupoteza mipira mingi na tunaanza kuwa kama wanatushambulia tunakaba. Mwisho wa siku inabidi utie ongeze tena nguvu ya watu ambao watakuwa na uwezo pia wa kukaba. Jua Wesu ni mchezaji mzuri, ana ability nzuri, ana skills nzuri, lakini masuala ya kukaba hutamwambia sana. Kwa hiyo ingekuwa vizuri, unajua FIFA ishakupatia chance ya wachezaji watano, ukisema unaweza ongeza. Uwezi ukazana na mtu wakati mwingine alisha drop chini kiwango, inabidi uongeze nguvu nyingine. Ndio hiyo, lakini mwisho wa siku kama unapoteza tu mpira unapatia opponent wako mpira kila muda, ni lazima utaadhibiwa tu mwisho wa siku. Kwa kweli hatukuwa kiwango kizuri, hatukuwa kiwango kizuri na hatukucheza vizuri hata kidogo. Niamini tu kama ilikuwa ni siku mbaya juu haikuwa siku mbaya tu kwetu. Hata mwanzo tu wa mechi kisianza ona nasema tu hapa kuna tatizo tuko nayo leo. Juu sitakutajia sema ni fulani na fulani. Karibu timu yote ndio tulikuwa. Timu yote tulikuwa. Mistakes zilikuwa mingi mingi ambayo tulifanya leo. Nafikiri hata nyinyi mkipata muda tena kuangalia nani au mlitizama. Leo tulifanya mistake nyingi nyingi sana. Nyingi sana. Siwezi nikahakikisha hiyo juu tulipata nafikiri siku mbili ya zaidi ya Yanga. Tulipata siku mbili ya zaidi ya Yanga. Kwa hiyo siwazi juu na yeye mwenyewe alimaliza kucheza derby. Najua kama alipoteza nguvu nyingi sana. Ni hiyo tu, kuna siku ambayo siku zingine zinakuwa ziko sawa. Siku zote ziko sawa, ndio maana kuna Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, siku ziko sawa.